Na Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametupa. Tuko tena Chumba cha Siri kwenye channel yetu ya YouTube. Karibuni watu wa Mungu. Naomba tumkaribishe mtumishi kwa ajili ya maombi. Karibu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ambayo Mungu wa rehema yenye baraka kwetu. Asante kwa ajili ya nafasi iliyotupatia tena Mungu wa rehema kwa mara nyingine. Tumekuja mbele zako Yesu Kristo, si watoto wako, tuko tayari kusikia neno lako, tuko tayari Mungu wa rehema Yesu Kristo kwa ajili ya kutenda pia neno lako kama andiko lako linavyosema. Lakini Bwana Yesu, sisi ni wanadamu, tunajua Mungu tumekukosea, uturehemu Bwana, utusamehe, ututakase, tuoshe kwa damu yako takatifu Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba Mungu tufungue masikio ya rohoni tusikie neno lako, tupe pia ufahamu tuweze kuelewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya mtoto wako Beatrice. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya mtoto wako ambaye yuko nyuma ya kamera. Tunakushukuru Yesu. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye Yesu Kristo anatazama majira haya. Bwana Yesu Mungu wa mbinguni, tumekuja kwako, tunaomba nguvu yako, uwepo wako kupitia Roho yako Mtakatifu akawa mwalimu wetu, kiongozi wetu katika kipindi hichi. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Karibu sana.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Niendelee kuwakaribisha tena katika Chumba cha Siri.
Amen.
Niendelee kuwakumbusha andiko letu ambalo Bwana alitupa kutembea nalo. Hatutaacha kulisema, ninaamini kabisa litaendelea kukuambia kitu kila unapolisikia. Yakobo 1:22 hadi 24, lakini tutasimama tu na 22 pekee. Ila ukiwa na nafasi nzuri, ndugu mtazamaji, unaweza ukaenda mpaka 22. Kuna kitu hapo utakipata na kitakuvusha. Maandiko matakatifu yanasema, iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu. Iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, watu wa Mungu, tukilitenda neno tutajikuta hatuko nje ya mambo ambayo kwa leo tuko nje kwa sababu neno la Mungu tumeshindwa kulitenda. Tukilitenda neno tutakuwa ndani, na tukiwa ndani tutakuwa salama. Mungu atusaidie tutembee kwenye neno lake.
Amen.
Somo letu la leo lina kichwa kinasema wokovu na mafanikio ya kiuchumi. Wokovu na mafanikio ya kiuchumi. Watu wa Mungu, tumekuwa katika hali za kutafuta, hali za kuhangaika kwa ajili ya maisha yetu ya kimwili, lakini utafutaji huu au namna tulizonazo nyingi zimekuwa za maumivu na za mateso. Maumivu yake ni makali, mateso yake ni makali. Unaweza usione leo, lakini kuna vitu vingi vinafanyika ambavyo sio vizuri. Ndio maana Mungu akaamua kutupa huu ujumbe kuuleta mbele ya watoto wake na watumishi wake. Somo letu la leo tunalipata toka kitabu cha Kumbukumbu sura ya 28. Nitasoma mistari michache. Kumbukumbu sura ya 28, nitaanzia mstari wa kwanza. Naweza nikaishia katikati. Tutapata kitu hapo kwa wale wote ambao tunajituma. Ninaamini kila mtu chini ya jua hapa anashughulika kwa namna kubwa, kwa namna yake. Hakuna aliyetulia tu. Kwa hiyo hebu tusome haya maandiko tuone kitu gani tunakiokota hapa.
Mstari wa kwanza.
Hadi tutembee mpaka wa 10. Maandiko matakatifu yanasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, ukitulia ukalipitia tena ile andiko, unaweza ukajikuta wewe mwenyewe tayari unatengeneza mazingira ya baraka kutoka kwa Mungu. Baraka zinatoka kwa Mungu. Hatuna mahali pengine ambapo tunaweza kupata baraka nje ya Mungu. Mafanikio yanatoka kwa Mungu. Kila ambacho tunahitaji kukifanya kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya kitu chochote kinatoka kwa Mungu. Huku kwingine kote tunajidanganya. Tunajidanganya kabisa, kwa sababu baraka za Mungu sisi haziambatani na mateso. Lakini kuna watu leo wana baraka lakini wako ndani ya mateso. Sasa baraka za Mungu haziambatani na mateso. Baraka za Mungu zimenyooka, hazina mchanganyo. Sasa hizi baraka ambazo sio za Mungu tusizipe nafasi, turudi kwenye baraka za Mungu. Hata kama tulienda kwa makosa, lakini tunahitaji kurudi kwenye baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kichwa kinasema wokovu na mafanikio ya kiuchumi. Labda niongelee habari ya wokovu. Wokovu ni hatua mpya ambayo mtu huipata baada ya kufanya uamuzi sahihi wa kuachana na mambo yasiyompendeza Mungu na kuyaelekea yanayompendeza Mungu. Kwa maneno mengine, yani unakuwa kiumbe kipya. Sasa tunakuja kwenye mafanikio. Wewe uliyepata hii neema ya kuacha yasiyompendeza Mungu na kurudi kwenye yale yanayompendeza Mungu, tunakuja kwenye mafanikio. Mafanikio ni hatua mpya yenye matokeo mazuri awezayo kuyapata mtu. Pia ni mabadiliko ya kutoka hatua moja kwenda nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alituokoa kwa kutupa wokovu kutoka katika dimbwi la umaskini. Kutoka katika dimbwi la umaskini. Yaani Yesu Kristo alipokuja, alikuja kumaliza kila kitu. Hakuna alichokibakisha, hakuna alichokiacha. Maisha yetu yote aliyaweka mikononi mwake. Shida zetu zote alizibeba akaziweka mikononi mwake. Umaskini wote aliubeba akauweka mikononi mwake. Maandiko yanasema Yesu alifanyika maskini kusudi watu tuwe matajiri. Yesu alifanyika maskini. Pamoja na kwamba hakuwa maskini, lakini alifanyika maskini. Hebu tusikie hili neno linatoka Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Maandiko yanasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba nilirudie.
Hapa nahisi ni swali sasa. Hebu rudia kwanza nisikukatize.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawaje alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Karibu.
Hapa neno linasema maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana hiyo, kwa wale ambao hawajajua neema ya Yesu Kristo, bado wataendelea kuishi kwenye kifungo cha roho ya umaskini, kwa sababu hawajajua neema ya Kristo aliyoiachilia kwetu. Kwa sababu ili niweze kupata neema hiyo lazima nimjue Kristo, na Kristo huyo namjuaje?
Bwana asifiwe.
Amen. Nauliza swali kwa niaba pia mtazamaji, kwa sababu anaweza akawa na swali kuuliza alafu anaweza kama mimi najua alafu tukamwacha huyu hewani. Kwa hiyo ninapouliza nauliza pia kwa niaba kwa ajili ya mtazamaji.
Neema ya Yesu Kristo au Yesu Kristo huyu unamjuaje? Nafikiri Yesu Kristo amehubiriwa sehemu nyingi, amesemwa maeneo mengi, ametambulishwa maeneo mengi. Ni vile tu inawezekana, sijui nitumie lugha gani hapo niliweke vizuri, yaani habari za Yesu zimetembea maeneo mengi sana, na Yesu Kristo ametambulishwa maeneo mengi sana. Ni wewe kuchukua hatua, kwa sababu shida inakuja, watu huwa tuna mioyo migumu, kwa sababu unasikia habari za huyu mtu, lazima unyanyuke uzifanyie kazi. Hebu na kusikia, nimesikia huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu ni... Kuna yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Aliteseka, alisumbuka sana, alipata shida sana. Lakini akasema aliposikia habari za Yesu,
Yesu anapita.
akasema aliacha kila kitu. Kwa nini aliacha kila kitu? Yaani kwa sababu alishahudumiwa hospitali na hospitali, wataalamu na wataalamu. Lakini aliposikia habari za Yesu alisema no, naachana na kila kitu, nataka nimfuate huyu. Kwa sababu ninachotaka kukueleza kwa huyo mtu ambaye hajamjua Yesu, Yesu huyu amehubiriwa sana. Huyu mtu inawezekana kaziba tu masikio, lakini habari za Yesu amezisikia. Sasa ni kuchukua hatua kwamba huyu Yesu ni ambaye nimesikia habari zake. Na huyu mama alipokea kwa sababu ya kusikia. Alipokea uponyaji kwa sababu ya kusikia habari za Yesu ambazo zimempa uponyaji. Unaweza ukasikia usifanyie kazi, na unaweza ukasikia ukafanyia kazi. Sasa sikia ufanyie kazi, litakuvusha. Kwa hiyo huyu mtazamaji ambaye yuko na sisi Chumba cha Siri, akisikia habari za Yesu atafute namna ya kumuelewa vizuri, kumpata vizuri. Kuna watu wakubwa waliokuzidi. Unaweza ukafika sana, nimesikia habari za Yesu, nimesikia watu wakiongelea habari za Yesu, nafanyaje kumjua huyu Yesu? Kwa hiyo mtumishi, kusikia, usisikie ukabaki hivyo hivyo, usikie uchukue hatua ili kumjua huyu Yesu niliyesikia habari zake. Nampataje? Nafanyaje? Chukua hatua. Kuna watu wawili watatu, huwezi kukosa mtu wa kukuelezea habari za Yesu na ukatoka na kitu pale. Kuna makanisa, kuna makongamano, kuna mikutano, kuna semina, kuna vitu vingi. Umesikia, hebu chukua hatua, nenda pale kwenye hilo kongamano.
Hapo hatua kwanza ninavyoiona kuichukua ni hatua ambayo nitakuwa ianzie rohoni. Yaani rohoni ukichukua hatua kumtafuta Yesu, ndipo hata kile unachokisikia neno la Mungu utakalisikia litakaa ndani yako, kwa sababu moyoni tayari umejiandaa kumpokea Yesu.
Kumepokea kitu.
Amina.
Ni muhimu sana kutambua na kuelewa nia njema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kujivika na kubeba mzigo mzito wa umaskini. Yaani Yesu alikuja kubeba mzigo mzito wa umaskini tuliokuwa nao sisi. Kwa hiyo ni muhimu tulitambue hilo. Kama Yesu kaja kukubebea mzigo, alafu we bado hutaki kuuachilia, umeubebelea. Unajua nayo ni changamoto hiyo, eh? Ni shida. Kwa hiyo watu tuutambue huu umuhimu, Kutubebea mzigo mzito wa umaskini watu wake, ili atutwike watu wake mzigo mwepesi wa utajiri. Bwana asifiwe, utakaodumu milele.
Amen. Tatamani kurudia Kumbukumbu la Torati ulivyosoma pale mstari wa kwanza. Inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Hii habari ya kusikia sauti ya Mungu imekuwa changamoto sana kwa wanadamu, kwa sababu wanapenda kuambiwa, wanapenda vitu vya haraka haraka, kwa sababu itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kumbe atakuwa usikie sauti ya Mungu, na Mungu anatusemesha sana tu, lakini utulivu hamna, na inatupelekea sasa kutafuta majibu ya haraka haraka, kusikia ama kuona.
Sana sana,
Ndio maana mtu anatamani kuona mafanikio ya haraka, atakimbia kwenda kwenye madhabahu ambayo si salama, kwa sababu katika madhabahu kuna mtu mmoja ambaye alikuwa nikiongea naye akasema alipofika pale kuna namna ambao alifanyiwa pale, si kwenye maji, si kwenye kioo.
ambazo sio salama.
Kwa hiyo anaonyeshwa vile vitu ambavyo Vinatakiwa kufanyika pale. Kwa hiyo ina maana kwamba kagundua kwamba mtu ana haraka, anataka kuona kwa macho, anataka kusikia kwa binadamu, haiko tayari kusikia sauti ya Mungu. Lakini ingekuwa kusikia sauti ya Mungu ina faida sana.
Sana.
Kuna mtu mmoja alisema kwamba alienda kutafuta mafanikio. Kuna mmoja akasema yeye alipewa masharti ya kwenda kuambiwa aokote nini mtama ule,
Punje za mtama.
Punje za mtama zimemwagwa pale chini, alafu akapewa jogoo ambaye ashindane kuokota. Kwa hiyo ukiokota punje zako zile ndipo miaka yako utakayoishi na uwe tajiri. Ukiokota nyingi ndipo utaishi miaka jinsi ilivyo. Ukiokota kidogo miaka hiyo hiyo kidogo. Nikajiuliza, huo mtama sidhani kama ni mtama wa kawaida, inakuwa ni mtama wa kipepo sasa. Afu jogoo sidhani kama ni jogoo wa kawaida, kwa sababu jogoo unawezaje kuokota kitu karibu na huyu mwanadamu? Kwa sababu jogoo lazima ataogopa. Kwa maana kukuta si jogoo wa kawaida, ni jini. Sasa fikiria kwa kitu ambacho umekidhamiria ili umwahi yule jogoo asiokote nyingi zaidi yako, kwa maana atakuwa ufanya haraka. Sasa kipunje kile ukiokote inakuwa ni ngumu sana. Mmoja akasema kwamba yeye alipewa masharti kwamba katika kutafuta utajiri, akaambiwa hii sharti utaliweza? Akaambiwa nitaliweza. Akasema nitaliweza. Akasema akatumwa baharini, ukatupe hii ndoano kama vile ni ya kuvuna samaki hivi. Yaani hiyo samaki unavomvuna usigeuke nyuma kumtazama, lakini hakikisha huvunji agano. Ukigeuka tu umeharibu mambo.
Umeharibu mambo.
Akasema naweza. Kwa akaenda kutupa ndoano, akaona sasa tayari kumedaka samaki kule, kwa sababu kwa uzito sasa ni kazi kuivuta kutoka huko kumvuta huyo samaki, na ameambiwa asimwangalie huyo samaki. Lakini ndani yake akasikia hapana, samaki gani mzito namna hii?
Mzito hivi, ana kilo ngapi huyu?
Samaki gani mzito namna hiyo? Kwa hiyo alipokuwa anavuta ndani yake
Akatamani kugeuka.
akageuka sasa. Alipogeuka akakuta kumbe yule samaki si samaki, ni baba yake. Akakuta amedakwa anamvuta. Kwa ikibidi aachilie, alafu arudi baharini. Huko akapigiwa simu, baba na hali mbaya, naumwa. Kwa hiyo akajua kabisa kuumwa kwa baba ni kwa ajili ya hii. Kwa maana asingegeuka, kwa maana matokeo yake angemmaliza.
Amemmaliza baba.
Kwa hiyo akagundua kwamba hii ni roho ambayo iko ndani ya mtu, ina haraka ya mafanikio. Mwisho wa siku sasa akajikuta anaenda wapi? Kwenye madhabahu ambayo hampendezi Mungu, kutafuta utajiri wa haraka. Nikagundua, nikawaza, nikasema huyu alitumwa, aliambiwa kuokota vipunje. Haya, huyu
Kaambiwa akatupe ndoano baharini.
ina maana kwamba ukifuatilia hapo utakuwa tayari kashataja ile jina ya mkini, kwa sababu sidhani katika ulimwengu roho atamjuaje huyo baba mpaka wamlete baharini, nafsi yake baharini mpaka aje avutwe na hiyo ndio. Kwa hiyo kuna kitu namkini kimeanzia chini mpaka kifikie mahali hapo. Kwa hiyo hapo kusikia sauti ya Mungu inakuwa ni ngumu, kwa sababu watu wengi hawasikii sauti ya Mungu, wanataka kuisikia sauti ya shetani na kutaka kuvuna kile ambacho wanatamani kukivuna kwa haraka, ama hizi fedha ndio kinachofanya kwamba watu wengi waangamia sana kwenye madhabahu ya nguvu za giza.
Na baraka za Mungu sio za mbio mbio, ni taratibu. Ni taratibu. Mungu wetu mbona wa utaratibu? Na akiamua kukubariki Mungu anakubariki tu ili mradi umesikia na umefanya kwa bidii. Yaani pale kwenye hilo andiko mimi huwa kuna kitu huwa nakiona huwa ni kidogo sana, neno bidii. Sauti ya Mungu tunaisikia lakini hatuna bidii.
Bidii hakuna kusoma neno, bidii ya maombi.
Bidii hatuna, hatuna.
Mtu anaweza akakuta uko bize kweli mchana kutwa, lakini muda wa maombi au muda wa kuwa na Mungu hamna.
Na mambo yake hana, yuko busy na mambo yake.
Lakini ninachotamani kushauri hapo watazamaji, kutaka kweli kuomba, panga muda wa maombi. Usipopanga muda wa maombi unaweza kujikuta kwamba unamaliza siku nzima, unalala, unaamka, hujasema na Mungu wako. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuwe na muda mzuri wa kuzungumza na Mungu.
Kuna andiko linatoka kitabu cha Isaya, sikumbuki ni Isaya ngapi, anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Ina maana unaweza ukafundishwa nje usipate faida, lakini ukifundishwa na Mungu tayari unapata faida. Kwa hiyo leo tusikimbilie madhabahu zingine, zitatutenga na Mungu wetu. Utakuwa na baraka, ndio mwisho wa saa baraka zingine anasema kalale na mama yako.
Kalale na binti yako, kalale na kijana wako, kafanye nini? Ni baraka. Sasa hizi baraka ambazo umeshaharibu familia, mpaka umelala na mama, umelala na baba, umelala na mtoto, umelala na ni shida. Baraka za Mungu haziko hivyo. Baraka za Mungu ni kusikia na kufanya yale. Kwa hiyo utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Kila kitu ulicho nacho kitakuwa cha baraka.
Nadhani ni muongo kwa sababu ameona kwamba kitumia vitu vya wanyama nini, anaona kama watu wanaona ni simple tu. Lakini sasa ameleta agenda nyingine kwamba kuharibu zaidi, atakwambia mtumie binti yako, mtumie mzazi kama unavyosema. Lakini unaweza kukuta mwingine amepewa kazi ya kuua kabisa, kama huyu kumvuta huyu mzazi wake baharini, na maana hiyo ni kumuua. Lakini unaweza kujikuta kwamba kuna mtu ambaye katika kufunguliwa ama katika maombi kwa tunafanya, yeye kuna nafsi ndani yake ilikuwa inamsumbua kwa sababu anasema katika kujenga kwake aliamini sana nguvu za giza. Kwa hiyo maagizo yake, maagizo alikuwa akipewa na huyo mtu alikuwa anayafanyia kazi. Kwa hiyo katika kuyafanyia kazi akajikuta ndani yake kuna athari ambayo ilikuwa inafanyika, akagundua kwamba hicho nilichokifanya kwamba si kizuri. Kwa hiyo sasa ili aweze kupona ibidi akimbilie kwenye maombi. Kwa hiyo anasema nyumba alikuwa amejenga, alipewa maagizo ya kuchimbia mbuzi akiwa mzima mzima hapo sebuleni. Nilipata wakati mgumu sana. Nikamwambia sasa, wewe mbuzi anaweza akawa na nguvu kule kukulinda? Alafu kama anakulinda huyo mbuzi, mbona umepewa masharti tena kumchimbia chini? Kwa huku chini atakuwa hai? Si lazima afe.
Sasa anakufa. Sasa kitu kilichokufa kinakulindaje?
Lakini hiyo nafsi ya mbuzi, unajua kitu ambacho ongei jamani. Yaani nafsi ya mbuzi ina maana inalia, mbuzi unaona kabisa nafukiwa mpaka udongo na mnyamazisha mpaka nakufa. Haya. Mpaka wewe sasa unamaliza kujenga hiyo nyumba, unaanza kuishi ndani ya moyo wako unajua sasa humu nina kaburi la mbuzi. Yaani mimi ilinipa wakati mgumu, ndio maana tukasema neno la Mungu nasema tunaangamia kwa kukosa maarifa.
Angamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa hiyo sio kitu kizuri. Kwa hiyo mtazamaji, ikiwa kuna mahali na wewe uliona kabisa ulidanganywa ukafanya kitu kama hicho, ni kitu ambacho kimpendezi Mungu, ni kitu ambacho kinaweza kikaleta athari kubwa kwenye familia, kwa sababu huwezi jua kwamba huyo mbuzi anavooza humo ni kitu gani ambacho kinaoza wewe katika maisha yako. Unaweza kujikuta yani hakuna amani kwenye familia, roho ya mauti imeandama, roho ya ufahamu kwa watoto shuleni hakuna. Unaweza kushangaa paka unaweza kukuta, unaweza uzao wako kawa pia ni wa uchizi uchizi, hauelewi kwa sababu umefanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu kabisa. Lakini ambapo kuna mmoja anasema alitumwa kuzika kifaranga cha kuku kwenye makaburi kikiwa kizima. Nikajiuliza jamani, hawa waganga mbona ni wenyewe pia ni wanadamu? Kwani wanafanya vitu ambavyo ni vigumu kabisa ambavyo alafu na mtu pia unaamini kifaranga hicho kinakubebea, kinaweza kikakufanya kweli wewe yeti kifaranga hicho kina mimi nasema kwa kweli wangetoka pia wanaelewa na wanatakiwa wani wapewe elimu ya kutosha pia na huyo mganga anapompa hiyo kazi, kwa sababu ambaye huyo kifaranga ana nini ndani yake?
Uwe tajiri.
Kwamba ana hela, ukizika hela zinatoka.
Anakuwa ameshakamatwa fahamu. Anakuwa amekamatwa fahamu. Kwa mtu mwenye ufahamu wako, mtu afike akwambie lete kifaranga uende. Sasa kwanza unakitoa wapi? Inaweza haya, utakapokipata kibebe, umekibebelea si kwenye box, si kwenye kitu gani? Haya, anakuambia si tukutane makaburini, si wapi? Hebu jiangalie, akili zako zipo.
Hapo sasa nilimuuliza swali akasema alienda peke yake kwa sababu yeye alipewa muda na alipewa na masharti kwenye habari ya kaburi kisio la zamani. Kwa hiyo amejichimbia,
Kwa hiyo ametafuta kaburi bichi, akafika
akakaenda kukichimbia kile kifaranga. Nikasema kwa kweli kwa hiyo nisikia kuumia, hakupata, ndo maana akapata tafuta faida, akatafuta msaada wa kutafuta kuombewa.
na aliupata huo utajiri.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Mimi natamani sana sana wenyewe pia wakawa labda ni balozi wazuri kuambia wenzao ambaye bado wanataka kwenye madhabahu kwamba kuna athari ambaye sio nzuri. Kwa sababu huyu ambaye amejaribu hiki, huwa na hakika mpaka hajafikia kwenye kuzika hicho kifaranga, ameanzia mbali, hajaanzia kupewa hicho kifaranga hapa kwenda kuzika. Kwa hiyo kila akijaribu anaona mambo hayaendi sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku akaona sasa nimrudie Kristo, na ili ufanikiwe kwa Kristo sema zote. Yaani sema siri zako zote.
Usiache hata moja.
Usiache hata moja. Kabisa ukienda mbele za Bwana usimdanganye Mungu.
Na sasa mimi namtamani kama vile angetushuhudia kwamba jamani, huku alizika kifaranga lakini alitoka kavu. Ila alivyoenda kwa Yesu mambo ni
Sema ushuhuda angekuwa ndo anajitokeza kwa ajili ya kutoa ushuhuda, na ikawa nilivyosema ndo tuko hewani, anaweza kujikuta.
yeah. Lakini tunaamini ipo siku, ipo siku. Neno la Mungu toka kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 11 hadi wa 12.
Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 11 hadi wa 12, maandiko yanasema, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa ukarimu wote, umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali uzidi sana kuwa na faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakumbushwa kuwasaidia wengine katika huu utajiri ambao Bwana amefanya nini? Ameuachilia kwetu. Unajua, unapomwambia mtu habari za Yesu, hebu nenda mzima mzima, usimwambie tu habari za Yesu wakati hana hata chumvi. Umebarikiwa ili ubariki wengine. Mungu ameuruhusu uje kwako kwa sababu anaujua moyo wako. Unajua Mungu anapogawa baraka za utajiri, anatujua vizuri. Mungu anajua mwanzo, katikati mpaka mwisho wetu. Kwa hiyo Irene, Mungu amekubariki, hataki hizo baraka uzikumbatie. Anataka hizo baraka watu wengine wamjue Kristo, watu wengine wamfuate Kristo kupitia baraka ulizonazo wewe. Sasa leo watu wa Mungu tumekumbatia baraka. Unazo, umezishikilia, ni wewe na baraka, baraka na wewe. Wewe na hebu zitoe kwingine ili uone Mungu atakavyoendelea kufanya nini, kukujazia. Ndio maana hata kuna andiko linasema heri kufanyaje, kutoa kuliko kupokea, si ndio? Lipo hilo andiko, heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo Mungu
Kwenye habari ya utoaji, yani tunaambatanisha utoaji na upendo.
Amina.
Yani ukimpenda Yesu, ukiwa unatii, ukiwa unasikia sauti yake, hautakuwa mgumu kwenye kufanyaje, kwenye kutoa hiyo sadaka ama kutoa msaada. Kwa sababu nakumbuka siku moja nilikuwa naomba hapo na huyo nilipokuwa namuombea akatoa shukrani, akatoa sadaka. Lakini nilivyoachana naye akaja mwingine, sauti akaniambia hii sadaka iende kwake. Na nilikuwa bado sijajua kwa nini naambiwa iende kwake, lakini katika kuja kujieleza nikaona mpaka hiyo ambayo ninaambia iende kwake bado haimtoshi kwa sababu kutokana na uzito wa uhitaji wake.
Okay.
Lakini pia siku moja nilikuwa naomba na mtu ambaye hata simfahamu kwa njia ya simu, akawa alikuwa tuna ni habari ya uchumi pia. Katika kunieleza nikamwambia yamkini kuna mahali umemwacha Mungu, hata kwa njia ya zaka, labda yamkini unapata hautoi zaka.
Kwa uaminifu
Akaambia katika dhehebu letu tuna utaratibu wa 1 2 3. Nikamwambia ni utaratibu ambao umewekwa na kanisa, lakini utaratibu wa Roho Mtakatifu natamani ufuate huo.
wa kanisa.
Akasema sawa. Katika kuomba akasema umeniambia kwamba Mungu anasema, lakini mbona Mungu mimi hajasema, na leo na siku ya tatu naombea juu ya sadaka yangu. Nikamwambia Mungu atasema tu. Nikamwambia basi ukiomba, ukiingia kwenye maombi utanipigia tushirikiane. Tulivyoingia kwenye maombi, sauti ya Mungu akasema pesa yake ni chafu. Nikasema pesa ni chafu vipi? Na mimi pale pia na mimi nilijifunza kitu. Nikaambiwa kwamba ipo kwenye madhabahu ya pombe, ipo kwa wanawake, ipo kwa waganga wa kienyeji.
Mganga wa kienyeji.
Nikamrudia nikamwambia nimeambiwa 1 2 3. Akasema ni kweli mama.
Oh.
Kwa nafanya biashara, biashara hii ilikuwa ni 1 2 3, wanatafuta nguvu kwenye madhabahu ya nguvu za giza. Lakini kupitia biashara hii nimekuwa mlevi sana, nimejikuta pia nilikuwa na wanawake mpaka ndoa yangu ikaharibika. Nikamwambia itabidi tuongozane tena sala ya toba hapa, Mungu akusamee juu ya hili. Tukaongozana sala ya toba, nikamuongoza sala ya toba, tukaomba. Alivyolala akaota ndoto, akamwambia, sauti ikamwambia tuma hiyo sadaka kwa Irene, alafu mwambie asiitumie, ampe mhitaji. Akaja akaniambia, nikamwambia tii sauti ya Roho Mtakatifu. Akaituma kweli, na mimi nikawa namwambia, nikawa naiangalia ile message, nikamwambia Mungu, wewe unasema sana kwa njia, unasema kwa mafumbo. Naomba tamani kuniambia hii sadaka ni ya kwangu ama ni kweli ya mhitaji kama ulivyosema. Wakati huo nilikuwa najiuliza, tulikuwa tuko tunakula hapa familia mezani kwa mchana. Nilipomaliza nilikuwa baadaye na mtu ambaye anatakiwa kuja kufanya naye huduma, nikaaga nikasema ngoja nikapumzika kidogo, mtu akiingia naomba mniamshe. Nilipoingia Mungu akaanza, nilipoingia chumbani Mungu akasema na mimi. Akaniambia, nikaonyeshwa katika ulimwengu wa roho kuna namuona kijana ana shilingi 23,000. Akaniambia, akachukua 10,000 kaweka pembeni. Akaniambia hii si ya kwako, fanya kama ulivyoambiwa. Hii shilingi 13,000 sasa akaweka pembeni, akasema hii ni ya kwako. Nikasema bado fumbo ni gumu.
Yeah.
Nikaingia kwenye maombi, nikaambia Mungu, Ni kweli umeniambia sasa hapa kwa majibu haya, hii sadaka bado hainihusu mimi.
Sio ya kwangu.
Inatakiwa iwe na mahali pa kwenda. Ni nani sasa ambaye atakuwa apokee?
Apelekewe
Akapiga simu dada moja kwa mwingine. Akaniambia, akanielezea kwamba anaomba nimkopeshe hela. Nikamwambia sina. Nilivyoanza kumaliza naye kuongea nikarudi kuomba tena. Nikamwambia Mungu, mhitaji ndo huyu au bado kuna mhitaji mwingine?
mwingine.
Sauti ikaniambia, mbona siku ile ulimpa shilingi 13,000 na jioni ikarudisha shilingi 13,000 yako? Nikakumbusha ni kitu ambacho kweli kishafanyika. Nikasema kweli hapa sina ubishi na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikakumbuka kweli siku hiyo nilimpa, nilikuwa sina hela, nikampa hiyo shilingi 13,000, alafu jioni yake sasa akaja mtu akaniambia nilikodisha gauni langu la harusi, kwa hiyo faida niliyopata nimeona nilete zaka kwako. Nikaona nikalala zangu. Nilipolala nikaota kwamba nimemtumia ule mtu ile sadaka na rukaruka kwamba amefurahi kwamba imemsaidia. Nilipoamka, kwa hiyo sikuwa na pingamizi. Kwa hiyo nikaamka nikaiombea sana, alafu nikamtumia. Swali likabaki kwangu. Nikasema Mungu, kwa nini ilipita kwanza kwangu alafu ndio itoke? Nikaonyeshwa kanzu. Nikaonyeshwa kanzu ya upande huu ni nyeusi chafu. Alafu ikahama nikaidaka kwa mkono huu, ikaonekana imekuwa safi sana. Kwa hiyo sauti ikaniambia ndo kazi nilokupa. Nikamshangaa sana Mungu. Basi nikawa nimeona kwamba hapa kumbe kuna sauti
Kwa maneno mengine, Irene, Mungu hapendezwi na sadaka zetu chafu.
kabisa.
Hapendezwi.
Kabisa. Na Mungu huwa hadanganywi.
Tufanye nini hilo eneo? Tufanye nini hilo eneo ili sadaka zetu ziwe ambazo ni takatifu, ni safi, dhabihu zile za
Ni kuwa mkweli mbele za Bwana. Kuwa mkweli mbele za Bwana. Na ukawa kweli una moyo kushukuru, ukiamua kumshukuru, mshukuru Mungu kweli. Usimshukuru Mungu kwa moyo unafiki. Mimi hivyo vitu huwa vinanikuta sana. Kuna mahali ambapo nyie mmeona natoa ushuhuda ambao unawahusu nyie, mtanisamee, lakini siwataji majina na kwa faida kwa mtazamaji mwingine. Kuna siku nilitoa ushauri kwa ajili ya kitu ambacho kilikuwa kimefanyika katika ile familia. Tuseme kwa ufupi, tuseme ni posa ambayo ilikuwa
imetolewa.
imetolewa kwenye ile familia. Nikamwambia kwa sababu tulianza kuomba na Mungu. Yaani tulianza na Mungu kuliombele jambo na Mungu akaleta baraka, alafu ni posa inaletwa. Mimi ninachoamini kwamba posa ile itakuwa ina hela ndani yake. Sasa kwa ushauri ile nilikuwa namwambia Neema.
Familia.
Kwa hiyo akalipeleka kwenye familia. Akasema mbona sisi tumeozesha kuanzia wewe ni mtoto wangapi? Hii mbona tuje kusikia? Sijui nini. Nikaanza nikasema hichi kitu kinataka sasa kuleta ugomvi. Lakini ashukuriwe Mungu alinipa taarifa kwanza kwa njia ya ndoto. Nikasema mimi ninavyojua pesa ya posa, hela ya posa si nyingi kihivyo.
Yeah.
Lakini wao wametafakari kimwili kwamba yamkini nataka hiyo hela yao.
Yes.
Lakini sijawaambia pia watoe kwangu mimi.
Ni kwamba watoe zaka.
Hata kwenye madhabahu ambao wanaabudu wapeleke. Sasa mwisho wa siku wakakaa kama wiki moja hivi. Kama wiki moja au kama wiki mbili. Akaja dada akasema nimetuma na fulani kuleta fungu la 10. Nikamwambia fungu la 10 ngapi? Akaniambia ile ya ile posa. Nikashangaa sana. Nikaingia, sikutaka kuongea kitu. Nikasoma andiko, tukamwambia tuliombee. Nilipoomba nikasikia hiyo sio zaka.
Okay. Mungu akaikataa.
Nikamwambia mbona imekataliwa? Nikamwambia Mungu anasema hii sio zaka. Akasema kweli? Akasema na mimi sijui kwa sababu aliniletea. Akampigia simu pale tukiwa wote. Akamwambia kweli, hiyo nilitoa tu ya kwako, shilingi 3,000 yangu tu nimeitoa kwa sababu wazazi walifanya nini?
Walikataa
Walikataa. Nikamwambia Mungu huwa hadanganyi hata siku moja.
hata siku moja.
Mungu hadanganyi. Kwa hiyo ilivyoendelea pale haikuwa matokeo mazuri mpaka leo tunavyoongea. Lakini watu wanaweza kufikiri kwamba ni jambo dogo, kumbe ni jambo kubwa sana. Ninavyoongea yule binti bado hajapata neema kwa sababu uchumba ule ulikuja kuvunjika.
Yote hapo tunarudi kwenye andiko letu. Itakuwa utakapoisikia.
Sauti ya Bwana Mungu wako.
Kwa sababu pale Mungu kasema sio. Ina maana yale alitakiwa ajipeleleze. Okay, huku nyuma labda mlishafanya mtoto wa kwanza kaolewa, mkufanya wa pili, wa nini, wa tatu, lakini mpaka hili limekuja, tambua lina kitu chake.
Na kitu chake.
Kwa hiyo tusiwe wajeuri. Tatizo wa Kristo na sisi tuna kaubishi, tuna viubishi tunavyo, lakini mwisho wa saa ubishi huu unatuangushia pabaya.
Amina. Na nataka kumsomea mtazamaji andiko moja kutoka Yeremia 22 ule mstari wa 13a. Neno Mungu anasema kwa wale ambao wanapenda kuchimbia vitu kwenye malango. Neno Mungu anasema ole wake aijengaye nyumba yake kwa uovu.
Alikuja mtu mmoja akawa naomba, nikamwambia tukiomba ile jambo linarudia, tukiomba jambo linarudia, likaanza kurudia sasa kwa siku.
Mm.
Nikamuuliza Mungu, kuna kitu gani ambacho kiko mahali hapa, mbona tukinani hivi?
Mm.
Nikaonyeshwa getini kwake.
Mm.
Nikamwambia kuna kitu ambacho kimechimbiwa.
Mm.
Nilivyomuuliza akakataa.
Mm.
Nikamwambia kama Roho Mtakatifu ameongea uongo, sawa, lakini kama kuna ukweli ndani yake mpaka hicho kitu kitoke. Kaenda kakaa wiki moja, kaja akajitafakari, akarudi akaniambia ni kweli kitu kipo ambacho walichimbia nini.
Mm, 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 mm.
Si nilazimika kuchukua jembe. Tulienda kuchimba pale ni pagumu, lakini ashukuriwe Mungu.
Mlikikuta.
Nilikuta. Nilipokuta nikadharau. Sasa vitu vya ajabu ajabu pale, sijui nini nini, Paka mchanga ndio ile, sijui sindano, sijui vyombo, sijui kitu gani.
Ya, ya, ya. Mm. Mm, mm, mm.
Sauti ikaniambia usidharau.
Mm.
Niliogopa kama mwanadamu.
Ondoa. Ya.
Ningesema nisidharau, kumbe ni vitu ambavyo tukaanza kuomba, tukaviombea pale, tukavichoma moto, vikachomeka, vikafuta.
Mm, mm.
Nikasema kwa sababu hichi kitu kilichochimbiwa hapa huwa na hakika hakijachimbiwa sehemu hii tu. Sehemu nyingine kumesakafiwa mpaka kiasi kwamba inakuwa ni ngumu.
Ya, ya. Mm, kupachimbua.
Tukaanza kubomoa kwa imani kwamba kupitia hichi tulichokipata hapa, kwa imani tunaomba vyote viliomo viliopandwa kwa vinateketea.
Kita.
Na uzuri Mungu akatoa majibu, alimpa yeye mwenyewe majibu kushuhudia Roho Mtakatifu alivyofanya kazi kuteketeza hivyo vifungo ambavyo vilikuwa vimefungiwa ama vilikuwa vimechimbiwa kwenye hiyo ardhi.
Amen. Amen. Mm.
Kwa hiyo mimi ninachoomba jamani, tumwamini Yesu.
Amina.
Tumwage damu ya Yesu kwenye manyumba yetu. Tusimamishe Yesu, ndo Yesu ni mlinzi. Malaika wa Bwana wapo, tumepewa.
Mimi nilipata taarifa moja, yani iliniogopesha. Mtu mmoja akawa anatuambia akasema, jamani, kuna mkoa mmoja tajiri mmoja akajenga nyumba, na hiyo nyumba amemuingiza mtu mzima mzima. Kwa hiyo lile zege limefanya kumfuki. Kwanza nikajiuliza, huyu mtu alifunikwa macho? Sasa hiyo hoteli tunapolala, kwa sababu kuna mtu kaingizwa mzima mzima, nafsi ya mtu sina tu ni ilinisumbua.
Nafsi ya mtu
Nikasema jamani, yani kama vile unatamani sasa usilale kwenye hoteli. Nikasema Mungu wangu, mbona tuko kwenye
na nafsi hiyo mpaka inyamazishwe katika ulimwengu wa roho, yani kuombewa, kufanyia ukombozi pale. Isiponyamazishwa itachukua wingi pia sana pale. Nakumbuka huduma tulikuwa tunafanya sisi tulikuwa wote mama, lakini tulipata ushuhuda kwamba chifu alizikwa na vijana wawili akiwa hai. Lakini inapofika ule mwaka ule mwezi, zile sauti ya vile vijana zinatoka. Na zikisikiwa zile sauti, huo hakika vijana wanapotea.
zinaita
Anakwambia vijana vinaenda 4 mpaka 6. Lakini kila yani kijana anakufa kwa wakati wake.
kwa namna ya ajabu, alafu
Yaani sio huyu amedondoka kwa pikipiki, sio amegongwa na gari, sio amefanya nini, yani ni hivyo tu, lakini ilimradi zile sauti ama ile mauti imeshatembea kumeza vile vijana. Kwa hiyo ni kitu ambacho tu kizuri. Lakini wote tukipata neema kumjua huyo Kristo, kunyamazisha hayo madhabahu ama hizo roho, tunapona.
tunapona, tunapona.
Tunapona. Mungu atusaidie sana.
Na ndo ombi letu kubwa, watu wa Mungu, tumjue Kristo, kwa sababu huyu Kristo baraka zake hazina majuto. Huyu Kristo baraka zake ni za umilele. Yaani umezipata hivi, utashangaa mpaka unazikwa, wajukuu wanabaki wanaendelea kusurvive na zile baraka ambazo umefanya nini, umezitafuta. Kwa hiyo tumng'ang'anie Kristo na baraka zake. Baraka za wanadamu hizi ni za muda mfupi, kama hizo mtu anaokota mtama. Sasa kama ulivyosema, anashindanaje na kuku? Na huyo kuku ana yani najaribu kuipima hiyo picha. Huyu kuku anadonoa na we unaokota. Hebu niambie, na mtama si una punje ndogo?
Lakini ukiangalia sasa ni yeye ni wa kiume. Yaani napata pia heri angekuwa hata na wa kike tu, mikono yetu ikishakuwa mepesi, tunakata kitunguu, tunafanyaje, mikono yetu mepesi. Lakini kwa mwanamume ukaokota hizi punje, huo hakika
Hata angekuwa ni mahindi, mtama ni mdogo, lakini hata angekuwa ni mahindi bado ni mtihani.
ingekuwa ni mahindi au na mbegu za maharage, hapo ni sawa. Lakini mpaka ukakishika huo hakika kinateleza kwanza, unakirudia. Alafu pia ndani yako unaweza kuwa umeibeba hofu ya kutosha kwamba nisipokota nyingi kwa maana hii imefanyaje. Kwa hiyo unaweza kukuta miwili mitatu, miaka yako ndio hiyo mitatu utakaishi ndani ya hiyo utajiri.
Na kwa maneno mengine umejipunguzia ule muda ambao Mungu amefanya nini, amekupa. Umeenda kule, ya Mungu atuhurumie.
Atuhurumie kabisa.
Mungu atuhurumie sana. Huu utajiri tunaoutafuta maeneo ambayo sio salama.
Bado tunarudi kwako mtazamaji. Mungu anasema tuwe na bidii. Bidii ya rohoni lazima, bidii pia ya mwilini lazima, lazima ufanye kazi. Yaani utajiri hauwezi kuja tu eti umekuwa utajiri pasipo kufanya kazi, pasipo kufanya biashara. Lakini unaweza kukuta mwingine anapambana, yani kwamba hajaenda hata katika madhabahu ya nguvu za giza, hajaenda popote.
Lakini bado biashara inakuwa ni ngumu pamoja na kuomba, lakini kumbe kuna mahali unaweza kukuta maombi yako sasa nakuwa kama unapiga kelele mbele za Bwana, hujaona utulivu kumuuliza Mungu juu ya biashara yako ama juu ya kazi yako ya mikono. Kwa sababu Mungu anasema katika Mithali 3 ule mstari wa 16, anasema, nisome kidogo. Mithali 3 ule mstari wa 16, neno la Mungu nasema, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Wewe mara nyingi unaweza kukuta baraka zako zimechafuliwa muda mrefu, mikono imebebwa muda mrefu pasipo mwenyewe kujua. Huyu anaenda kwa mganga wa kienyeji. Na kumbuka siku moja alikuwa naongea na mtu ambaye ameokoka, naye alikuwa anafanya kazi za uganga. Akasema yeye hana tajiri ambaye anaweza kumpa mtu.
Rudia tena, mtu ambaye
Alienda, alikuwa ameokoka.
alikuwa ameokoka
Naongea siku Kiswahili cha namna gani pale? Yaani mganga ambaye amepata neema kuachilia kutumika kwenye ehe.
ya kumjua Kristo. Amina, amina.
Sasa anasema kwamba yeye hana utajiri wa kumpa mtu, ila ana ile nguvu ya kuvuna nyota ya baraka au nyota ya biashara kutoka kwa mtu na kuiuza ama kuipeleka ehe.
Kwenda kwa mwingine, kwa mwingine
Kwa sababu unaweza kawa nakuja unaumwa mguu, lakini nitaangalia pia kwako na kitu gani ambacho kinabaki kwangu ambacho inaweza kawa ni faida baadaye.
cha faida.
Ehe. Kwa hiyo na kwamba kama una nyota nzuri ya biashara, kumbe umeiacha, alafu wewe umepata labda neema hiyo, umepata su kuponya mguu, tuseme sinaongea Kiswahili gani.
Umeponywa mguu, lakini kuna kilichoondolewa cha kwako, nyota ile ya biashara kimebaki kwa mganga.
Umeponya mguu. Ehe, kimebaki. Sana wewe unaenda unalia biashara yako kwa sababu atachukua sasa nyota ya Beatrice samani kwamba soko inachukuliwa na kutolea mfano inaingia kwa huyu, anatakiwa kwenda kufanya biashara. Unaweza kukuta kumbe baraka zako za mikono, bidii yako imeondoka. Mtu anafanya kazi, unakumbuka, naomba nisimtaje jina, ni mtu ambaye ni pia ni wa karibu kwako. Kuna siku alipokuwa amekuja hapa akaelezea yeye ni mwalimu, akasema wamepewa mashamba, lakini wakilima wanalima vizuri, mahindi yanastawi, yanazaa vizuri, ikifikia muda wa mavuno anavuna, anakuta wadudu wameshakula muda mrefu, lakini wenzake wanafanya nini?
Wanavuna.
Wanavuna. Lakini aseme sitoshe, akawa na biashara ya kufyatua tofali na watu wake ambao wanafyatua tofali. Kwa hiyo tanuru zinapangwa pale, tofali yanachomwa, kwa hiyo biashara inafanyika. Anasema nikifika katika eneo hilo, nikifika nyumbani napigiwa simu, zile tanuru zimefanya nini?
Zimemwagika,
Zimemwagika. Anasema akaja akafungua biashara ya kupika bajia siku ambayo ana nafasi, ambayo hajaenda shuleni. Kwa hiyo anapika bajia hapa na anaepua hapa na unga huko hapo, ina maana watu wanachukua zikiwa za moto. Akasema siku ya siku bagia zikaanza kurudishwa. Akamwambia kwa nini unatuuzia bagia zikiwa zimeoza? Akasema si ndio napika hapa jamani. Akasema zimeoza. Kwa hiyo na yeye akachukua ile ambayo ilikuwa imeepua akaimega, akakuta mlendo unavutika kwenye nini? Kwenye bagia. Lakini mwisho wa siku, siku nilivyokuwa nimekuja hapa, nilivyokuwa katika kuomba nikaonyeshwa mikono yake.
Imenajisiwa,
Ni yani ukiangalia mikono katika ulimwengu roho si ya kwake, ni mikono ya mnyama. Akagundua kwamba shida iko wapi? Kwenye mikono. Katika kuomba Mungu akafungua mikono, mpaka leo mambo yake yanaenda vizuri. Kwa hiyo mtazamaji, atakuwa tupate neema ya kujua ni kitu gani ambacho hakiko sawa. Yaani cha kwanza nitakuwa kwanza nijichunguze mimi. Kumuuliza Mungu, Mungu atakujibu tu. Lakini ndio hivyo, watu hawana utulivu, wanakimbilia tena kwa waganga, kwa huyo huyo mchawi. Ndio na mganga mwenyewe anasema ukikimbilia tena kwake, anaangalia wewe una kitu gani kizuri kinabebwa na mtu mwingine anakuja kuuziwa.
Maneno mengine watu wameibiwa sana, aidha ndo nyota hizo, wameibiwa sana. Hayo Mungu
Kuna mmoja alikuwa ni fundi, anakuambia anaharibu sana nguo za watu, analazimika kununua vitambaa vingine, lakini kazi anafanya kwa uzito sana.
Hasara.
Nikaja nikaomba naye, akaja akaota ndoto, akaota watu ambao wanawafahamu wamekaa kwenye ofisi yake, wameshika vitambaa vya wateja, lakini wamevifinyanga sana, ni kama vile kilikuwa mahali sasa wamekitoa. Nikamwambia kwa maana hiyo, akasema sijaelewa hii ndoto. Nikamwambia unataka uielewe. Mungu anachokuambia kuna uharibifu umeingia kwenye ofisi yako, tuombe, tuombee mikono yako, yamkini kuna kitu kimefanyika.
Sema wazi.
Tukaanza kuomba, akasema mikono yangu mbona inatetemeka sana. Nikamwambia ina maana mikono yako sasa imefanya nini?
Imeshikwa. Kwa hiyo wewe unayeshona, hebu pata muda kuombea hata kiti unachokalia, ombea mashine, ombea mkasi, ombea kazi, vile vitambaa ambavyo utakuwa kuvishona, hebu vitamkie neno, shetani asikae popote.
Hujui hata dukani uliko vichukua au wateja waliko vitoa, hujui vimenenewa nini, vimebeba nini.
Ndio upate neema ya kuomba. Lakini wewe pia unayeuza, pata neema kuombea vitu vyako. Pata neema kuombea hadi ule mlango, bango lako basi, kwa sababu mabango nakuta, nakumbuka kuna binti moja ambaye ni hapa hapa ndani ya mkoa wetu, yeye alikuwa anauza bidhaa hizi za dawa za mashambani, tuseme sijui zinaitwaje, za kilimo.
Za kilimo.
Kwa hiyo ina maana kwamba yani biashara ile ikawa haielewi kabisa. Sasa nilivyokuja kuingia kwenye maombi, mapepo akapanda. Akasema mimi nimekaa kwenye bango, mimi nimekaa mlangoni, mimi nimekaa kwenye pesa, mimi nimekaa.
Kwa hiyo kila pepo lina sehemu yake.
Sasa mwisho wa siku akasema nimetumwa kumzuia na mtoto wake asile. Nikagundua kumbe binti ana mtoto, kwa sababu mimi sikujua kama ana mtoto. Kagundua kumbe shetani yuko kazini.
Tunahitaji neema ya Kristo. Mungu atusaidie. Vita ni kubwa, na hii vita hatuijui, hatuijui. Tunapita pagumu. Eneo la uchumi unakuwa mgumu, lakini kumbe tumekamatwa maeneo mengi. Kimbilio ni kwa Yesu. Kimbilio ni kwa Yesu. Tunakumbushwa kuwasaidia wengine ili waje kwa Kristo, maana kwa kuwafanyia hivyo huchochea na kuachilia shauku na msukumo wa ndani ya mioyo yao kumfuata Kristo. Tumetajirishwa katika vyote, si kwa kupungukiwa. Jamani, kwa Kristo tumetajirishwa katika vyote. Hakuna mahali tutakuwa na vichache, tutakuwa na vingi. Ile hali tumeamua kumwangalia yeye na kumfuata yeye.
Na hapo hapo andiko linasema Kumbukumbu la Torati 8 ule mstari wa 17 nasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Kwa saa zingine kiburi cha binadamu nahisi kama ni baraka hizo, kwa sababu bidii ya elimu yako ndiyo, bidii ya biashara ambayo unaifanya ama huo mtaji ulionao ni sawa, lakini tujue vyote ni mali ya Bwana. Lakini pia kiburi kikizidi, Mungu huyu tunayemwabudu, ayo Mungu huyu aliyotuumba, anahamisha, anaweza akahamisha akapeleka sehemu nyingine, kwa sababu hujajua jinsi ya kuzitunza. Mwisho wa siku sasa naenda kuleta sasa, imekuwa kama ni fimbo kuchapia wengine. Kumbuka baba mmoja kipindi cha nyuma nilikuwa bado naishi mkoa mwingine. Naomba nisiutaje mkoa kwa sababu anaweza akajisikia pia maumivu. Yaani ni kwamba alikuwa amepata ajali sana. Kwa hiyo miguu hii ilikuwa imesukwa tena huku na huku. Sasa nilipokuwa siku naenda kukutana naye ndio ilikuwa ni siku ya kwenda kliniki. Nikamwambia baba umefanya nini? Akaniambia nimepata ajali. Akasema nimepata ajali na gari zuri sana. Gari nimenunua milioni ngapi sijui. Akasema ni gari ambayo ni nzuri mno na ni gari ambayo pia mtu ambaye hana. Akasema Irene, lakini mimi hapa najua ni Mungu alinichapa. Nilimshangaa sana alivyoniambia vile. Nikamwambia kwa nini Mungu alikuchapa? Akasema mimi nilikuwa nadharau sana hawa ombaomba wa barabarani hawa. Nilikuwa siwapendi na naweza nikamtukana sana. Kwa hiyo nahisi Mungu alichukizwa na hili, ndio maana akanivunja miguu. Nikamwambia sasa hii uache kujihukumu, mimi rudia Bwana. Kwa hiyo mrudie Mungu, uombe, mwambie Mungu akusamehe, kwa sababu ndani yako unajua kabisa kwamba nimetambua.
Umetambua.
Akasema gari langu sasa, ina maana hizo milioni ngapi zangu zimepotea, kwa sababu ile gari huwezi kutengeneza tena.
Hauwezi kutoa hata scraper.
Kwa sababu ilikuwa ndio jipya, ndio safari yake ilikuwa ya kwanza na ile gari.
Hutoi hata scraper.
Tukagundua kumbe saa zingine tuna kiburi, alafu mwisho wa siku tukiingia kwenye shida ukagundua kumbe kiburi changu ndio kilifanya kimenisababisha kufikia mpaka hapa. Kwa hiyo Mungu atusaidie tusiwe na kiburi pale tunapoingia, tunapopata kipato. Mungu atusaidie tusiwe na kiburi.
Amina. Kingine tu cha kumalizia hapo mtumishi, ni mbaya sana kuchanganya baraka za Mungu na za wanadamu. Ni mbaya mno. Tuhakikishe tunasimamisha baraka za Mungu. Kama tulivyosikia kwenye andiko huku nyuma, baraka za Mungu haziambatani na mateso. Baraka za Mungu hazijawahi kumtesa mtu, lakini za wanadamu usipokuwa makini zitakutesa na zitakulaza pabaya. Mungu
Hiyo sasa ndio inaandikwa sasa, amfanyaje mwanadamu? Amtegemee mwanadamu amelaaniwa.
amelaaniwa.
Ndio laana zinakuja kama hizo.
Amelaaniwa.
Kwa Mungu atusaidie.
Mwanadamu hajawahi kuwa na utajiri.
Basi kwa ufupi tumesema maneno kidogo. Natamani sana pia siku nyingine tuendelee na hili somo, kwa sababu kupitia somo hili yamkini kuna mmoja anaweza Akageuka akamwamini tena Yesu wake leo hai, akatengeneza na Mungu, kwa sababu yamkini kuna mahali anatamani kugeuka kutengeneza kwa upya. Kwa hiyo awamu ijayo tutakuja kuanzisha hicho kipindi, itabidi tumpe mwongozo ni namna gani ambaye atakuwa kugeuka kutengeneza na Mungu, aishi maisha mazuri ya utakatifu mbele za Bwana. Aache kuabudu habari ya uganga sasa, aache kuabudu habari, kwa sababu unapomchinja, unapoenda kumzika yule mbuzi, unaabudu mbuzi, unaabudu miungu, na Mungu ametukataza katika Kumbukumbu la Torati anasema
Alafu hapo nyumbani umezika mbuzi ndo sijui kitu gani, lakini unatoka hapo unaenda kanisani. Una hivi najaribu kuiangalia sijui haijakaa sawa.
inakuwa haijakaa sawa.
Kuna
Ndio hapo Mungu anavyoinua hasira katika Yeremia sura ya 22 ukisoma mstari wa 8 hadi 9 utapata majibu kidogo pale.
Yeremia 22:8-9. Maandiko yanasema, na mataifa mengi watapita karibu na mji huu, nao watasema kila mtu na jirani yake, nini maana yake Bwana kuutenda hivi mji huu mkubwa? Ndipo watakapojibu, ni kwa sababu waliliacha agano la Bwana Mungu wao, wakaabudu miungu mingine na kuitumikia.
Ndipo hasira ya Mungu nakuta inawaka. Kwa hiyo mtu anaweza kukuta akapata jaribu kubwa, kumbe ni hasira ya Mungu imefanya nini? Imewaka. Alafu anaanza kujiuliza, hivi ni kwa sababu gani? Mungu ametupa majibu pale, ni kwa sababu umeacha agano la Mungu, umefuata agano lingine, umeabudu vitu vingine ambavyo vimpendezi Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie hii adhabu ama maumivu tusiyapate kwa sababu tu tunamwabudu shetani au tunaabudu miungu mingine. Kutokana na muda, naomba leo tuishie hapo. Tumshukuru Mungu. Kama kuna swali mtazamaji anaweza kutuuliza, basi tuulize swali. Au unahitaji msaada wa maombi kwa ajili ya utoke huko nyama madhabahu ya mkini unateseka, unaweza kufikiria ni siri, kumbe hata sio siri. Mungu anakujua vizuri sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako Mungu wa rehema. Yesu, si watoto wako Mungu wa mbinguni. Leo Mungu umetupa somo ambalo ni gumu gumu sana. Ni somo ambayo Yesu unaugua sana juu ya sisi wanadamu. Tunaenda kinyume nawe. Yamkini Mungu tunakukosea sana, wengine yamkini hawajui kama wanakukosea. Lakini Mungu tumekuwa tuna tamaa, mioyo yetu imekuwa na tamaa sana ya mafanikio ama tamaa ya fedha. Na tamaa hii imesababisha watu kwenda katika madhabahu ya nguvu za giza. Tamaa hii imesababisha mauti kwenye familia. Tamaa hii imesababisha aibu kwenye familia. Yesu Kristo, ninatubu, naomba rehema juu ya hili. Naomba rehema Yesu Kristo juu ya familia, Mungu wa mbinguni, ambapo wameenda kuabudu madhabahu ambayo hayakupendezi. Ukaseme na baba huyu, sema na mama huyu, sema na huyu kijana, sema Yesu Kristo na hii familia, Mungu wa mbinguni, pale ambapo wameacha agizo lako takatifu, wameenda kufuata agizo la kishetani. Baba, asante kwa sababu Mungu unajua vema Yesu Kristo, lipo kusudi lako ambalo umekusudia sasa huyu mtu ama huyu mtazamaji apone katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Umesema Mungu wa rehema Yesu Kristo katika Hagai 2 sura mstari wa 8 hadi mstari wa 9. Umesema fedha ni mali yako, dhahabu ni mali yako. Yesu Kristo, kama ni mali yako Mungu mbinguni, unaweza pia Mungu tugaie, kwa sababu sisi pia ni mali yako. Utusaidie, utusaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakutuma Mungu wa mbinguni kupitia Roho Mtakatifu, kasema na huyu baba, mwambie asiweze kuabudu tena madhabahu ya kipepo, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Huyu anaugua kwamba Yesu kwenye malango yake alichimbia vitu ambavyo akiamini vitamlinda. Hapana, hizo ni roho ambazo amezichimbia ambazo zitawaangamiza tena familia. Ninapeleka damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai kwenye ile anga, kwenye ile ardhi, kwenye ile nyumba. Damu yako takatifu Yesu ikabomoe na kuharibu kila maangamizi ina yote kokote leo pelekwa mahali hapo. Yesu Kristo alitoa kibali, vile vitu vibaya vikachinjiwa mahali hapo. Tunafuta hizo sadaka za kipepo, tunafuta hizo kafara ambazo Yesu zimetumwa kwenye malango, tunafuta hizo kafara ambazo zimetumwa kwenye zile biashara. Yesu kamsemesha akafanye biashara kwa utukufu wako, asifanye biashara kwa kumtukuza adui ama kumtukuza huyo Haya madhabahu ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunapeleka damu yako takatifu Yesu ikasaidie kung'oa na kuharibu haya madhabahu ya kipepo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu, asante kwa sababu Mungu anaenda kusema na kila mmoja mmoja. Asante kwa sababu anaenda kumfundisha huyu mfanyabiashara jinsi ya kufanya biashara yake. Asante unaenda kumfundisha jinsi ya kuomba kuombea biashara yake. Asante unaenda kumfundisha jinsi ya kuomba hata kujiombea mwenyewe, Mungu wa rehema, hata kwenye mikono yake Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Unaenda kumfundisha kuomba hata kujiombea mwenyewe jina lake. Asante kwa sababu Mungu wa mbinguni uko pamoja naye. Baba, tunajifunika kwa damu yako takatifu, tunakataa mashambulizi ya kiroho na kimwili. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba Yesu tukiamini hakika uko mahali hapa na unasikia maombi haya, kwa sababu katika Mathayo 7:7 umesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa, na kila ambaye hupokea. Nasi tunaamini Mungu tumepokea ushindi, tumepokea mafanikio, tumepokea kusikia, tumepokea kulitenda neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba Yesu tukiamini, amen. Asante mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hichi kuanzia kilipoanza. Kwa yule ambaye hajajua kuingia huko katika chumba cha siri, basi ukawa mwinjilisti pia katika ile eneo, ukamwalike. Na usisahau pia kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare ili wa kwanza kupata neno la Mungu na ushuhuda pia. Ushuhuda umejaa humu katika chumba cha siri. Ushuhuda huu utakujenga na wewe. Asante kwa sababu umekuwa mvumilivu pia kusikia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho. Asanteni sana. Amina, barikiwa sana.